Rongai ni kwamba wakazi pia waliweza kuelekea debeni kumchagua kiongozi atakayewawakilisha katika bunge la 13, huku idadi ndogo ya wapiga kura ikishuhudiwa pamoja na tetesi za wizi wa kura kuibuka katika baadhi tu ya vituo. Ian Keitani anatuletea pia taarifa hiyo kutoka eneo la Rongai.
Licha ya vituo vya kupigia kura kufunguliwa majira ya asubuhi, idadi ndogo ya wapiga kura imeshuhudiwa katika eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru. Mbunge wa eneo hilo Raymond Kipruto Moi, mwanawe rais wa pili hayati Mzee Daniel Moi, anakitetea kiti chake kwa tikiti ya chama cha KANU, ila na upinzani mkali kutoka kwa Paul Chebor anayewania kiti hicho kwa tikiti ya chama cha UDA. Moi amezua tetesi kwamba kuna wizi na ununuzi wa kura, huku akiwasuta wabunge wa chama cha UDA waliofika katika eneo bunge hilo kumpigia debe mwaniaji wa chama chao katika siku ya kupiga kura, jambo analolitaja kama kukiukwa kwa sheria za uchaguzi.
You hear a lot of things. You hear that ballot boxes has been stuffed. You hear that, and I think this issue where elected members are all over Rongai, and they are mobilizers, and they are, I don't know, they call them ward agents and so forth. I think it is not fair because the playing field is not level. They are out there to attempt to intimidate voters from Rongai in order that their parties may take the day. But I believe at the end of the day, I'm the winner. I believe Raymond will prevail today, not because of my name or anything, but because of my work, what I have done for the people of Rongai.
Mwaniaji wa chama cha UDA Paul Chebor kwa upande wake amemtaka Moi kutoeneza tetesi za uongo, kwani hakuna wizi wa kura wala hakuna mbunge yeyote wa mrengo wao aliyekuwa na kitambulisho cha IEBC katika kituo cha kupigia kura, huku akiwasihi wafuasi wake kujitokeza kwa wingi akiwa na imani kwamba atashinda kiti hicho.
Leo wale waheshimiwa walikuja ni wale wanaleta moral support, hawana issue wa interfere na any polling station, hakuna shida yote. Hiyo ni uoga ya siasa, tayari is a sense in defeat. Kwa hivyo apumzike tu, by saa 12 tutakuwa tumemalizana na yeye. Awache hiyo wasiwasi. Where are the budgets? You can see Mheshimiwa Magala from Baringo North na Mheshimiwa Senator ya Nyandarua. Hapo ni hiyo tu uoga kidogo. Otherwise kama watu wanakupenda si watakupigia kura. Hata saa hii umeona hata mimi nimeongea na mtu kwa laini. Kwa hivyo awachana na hiyo uoga, lakini hata amekuwa miaka 10 hivi ni nafasi hata ya pumzike kidogo. Ushindi tunayo, hata kama tana utiko chini, mimi najua bila shinda. Kwa hivyo naambia watu tutumishe amani, tuende na wakuje kwa wingi wapige hii kura.
Katika kituo cha kupiga kura cha Kiamunyi, mbunge mteule wa Nakuru Mashariki David Gikaria alifurushwa na wapiga kura waliofia kuwa atahusika katika ushurutishaji wa wapiga kura na wizi wa kura katika eneo hilo.
Na tupangwingwi na tupangwi, tuko ready kukufa. Tupangwi na Gikaria asionekane hapa, asionekane hapa.
We know our right. Na sisi wenyewe ndio hii raia wote wanajua ni nani. Mtu hawezi toka nyumbani kukuja kuchagua mtu mwenye ajui. We know. Wageni wacha wakuja tusalimie wakati kura zimeisha.
Akizungumza baada ya kupiga kura katika shule ya Masinjeri, Raymond Moi alililia uwepo wa jumla ya wabunge 54 wanaoegemea mpande wa mwaniaji wa UDA Paul Chebor, akiwemo gavana na seneta katika vituo vya kupiga kura, huku akitaja uwepo wa viongozi hao kama kuleta vitisho kwa wapiga kura na kuitaka tume ya uchaguzi kuwajibika.
I feel the people are being intimidated. You know, when they hear a governor is here, a senator is here, and they're campaigning for the other party, they feel intimidated. Why should they bring all these people? There were about 54 of them, in Rongai, against one person, one individual, one person, 54 elected members of whether it's Senate or National Assembly. So it is that aspect of intimidation that I am concerned about.
Ian Keitani, Look Up TV.
Asante sana Ian.